Tumemtaka Lowassa na namtaka tena leo, na hili nilisema vizuri, naomba mnielewe. Vijana wengi, waandishi wengi, najua ni vijana, sio wangapi 2008 hapa mlikuwa waandishi, mpo wengi, hawakuwepo, wachache walikuwepo, wachache walikuwepo. Mimi nilikuwepo bungeni 2008 tunapojadili swala la Richmond. Kama mtu hajui kitu ni afadhali afunge mdomo, ama sivyo tumfunge shingoni tumtumbukize baharini kuliko kupotosha. Tunapozungumza sisi tunaojua masuala ya Richmond ni kwa sababu tunayajua, tuliyaishi, hatukuyasoma kwenye magazeti, tuliyajadili bungeni. Na kwa bahati mbaya ndugu zangu wa bunge wa CCM hawasomi karatasi. Na hii nimelisema mara nyingi, si mara moja. Na hata Watanzania, hata waandishi wa habari hamfanyi utafiti wa magazeti, wa vyanzo vya habari. Sasa ndani ya dakika chache nilizonazo nataka nieleze kwa nini tumeng'ang'ania swala la Richmond. Lowassa tunamtuhumu mengi sana. Mimi simtuhumu kwa Richmond peke yake. Mimi Lowassa tuna ugomvi. 2010 nilimwambia Lowassa, Lowassa acha kunungunika wakati tunafunga bunge la mwaka 2010 kabla ya kwenda kugombea urais. Acha kulalamika, tangaza. Asante. Acha kunungunika, toka hadharani, tuambie Richmond ni ya nani. Leo anakuja maneno propaganda rahisi sana. Mimi niliita kikao wakubwa. Nataka Lowassa atuambie wakubwa ni nani leo. Toka hadharani Lowassa utuambie huyo mkubwa ni nani. Mkubwa juu ya waziri mkuu, kuna makamu wa rais, kuna rais wa nchi. Tuambie ni nani. Mimi nina record hapa. Hatufanyi kazi kwa maneno. Sasa wale msiojua, wako walioniandikia sana leo, wanaambia Dr. Slaa utaharibu sifa yako. Ni afadhali sifa yangu iharibike kuliko kusema uongo na kukana na dhamira yangu. Ni afadhali nipotee katika historia ya siasa duniani, sio tu Tanzania. Nipotee kwenye historia ya siasa Tanzania na duniani kote kuliko kukana dhamira yangu katika vitu ninavyovijua na ninavyoamini kama ni vya kweli. Asante. Ndugu zangu, msingi wa kwanza, pole baba, naona wanakushambulia hapo. Msingi wa kwanza wa Richmond, ili uielewe vizuri, ni lazima urudi kwenye kumbukumbu ya kamati ya Mwakyembe ambayo nilikuwepo bungeni. Na kwa wale msiojua, mimi ni kati ya wabunge wachache. Asubuhi siku tarehe 5 au tarehe 6, siku taarifa ya Mwakyembe inajadiliwa, saa 11 alfajiri niligongewa, ninaletewa rushwa. Hamyajui. Nashukuru kwamba Samuel Sitta ametoka hadharani, nashukuru kwamba Mwakyembe ametoka hadharani. Na wataka sasa yale yote yaliyotokea mpaka draft, mpaka ripoti ilienda kuibiwa, waweke hadharani ili wale wote wanaopiga propaganda tuwanyamazishe. Tuwanyamazishe si kwa propaganda, tuwanyamazishe kwa ukweli ili Watanzania waelewe. Mimi nimeletewa rushwa asubuhi. Nikamuuliza aliyeniletea rushwa, kama mimi unanipa milioni 500, unazo ngapi? Ndugu zangu, milioni 500 sio hela ya kuchezea. Kama unaenda kumhonga mbunge ili ahakikishe anasaidia kunyamazisha ili ripoti ya Mwakyembe isiingie bungeni, hiyo dhambi ikoje? Ndio maana mimi Lowassa Sumaye niliwaambia rushwa ni dhambi inayoanzia kwanza kichwani. Haianzii kwenye kitendo cha kutoa, kwanza kichwani kwako, kwenye moyo wako, alafu inafuata sasa kwenda kutoa. Sasa mwanzo wa Richmond uelewe, ni lazima urudi kwenye taarifa ya baraza la mawaziri la tarehe 10 mwezi wa pili 2006.
Mkitafuta mtapata, kwa sababu taarifa ya baraza la mawaziri kwa kawaida ni siri. Niwape siri leo. Waandishi, nendeni Ikulu, muiombe Ikulu, kwa sababu Ikulu peke yake ndio inaweza kutoa, rais peke yake ndio anaweza kutoa mamlaka ya kwenda kufunua. Kamati ya Mwakyembe ilienda kuomba kibali wapewe maazimio ya baraza la mawaziri, wakasoma na wakaandika kwenye taarifa ya bunge. Na kama waliambiwa wakaandika uongo, ni vyema tujue ili wasitakiwe. Kamati ya Mwakyembe ilisema nini? Au baraza la mawaziri kuhusu Richmond iliagiza nini? Ni vyema pia mkakumbuka kwamba swala hili halikuanza kwa Kikwete, lilianza kwa Mkapa. Sasa muda hautoshi, lakini kwa Mkapa waliamua kutokana na hali ya dharura ya umeme kwamba watafute namna ya kupata suluhu ya muda. Walikuwa wanatafuta temporary solution. Wakawasiliana na kampuni inayoitwa Globex, kampuni ya Canada au sijui ya Marekani au ya Canada. Kampuni ile wakakubaliana mpaka bei, wakati Kikwete hajaingia. Alipoingia Kikwete akapokea katika kabineti ya tarehe 10 mwezi wa pili 2006, ikaagiza ile kamati, kwa kuwa mmefikia mahali pazuri wa namna ya kupata mitambo ya muda, endeleeni, lakini fuateni sheria. Maamuzi ya baraza la mawaziri. Na maamuzi ya baraza la mawaziri katika nchi ndio ni sheria, kwa sababu ndio chombo pekee kinachoweza kuamua kwa mujibu wa katiba yetu. Sasa.